Haya, hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Naam. Waitwaje?
Mimi naitwa Mutia Sundi.
Mutia Sundi na mama
Eh,
Naitwa Michelle.
Michelle au Michelle?
Mutia.
Michelle, sawa.
Mm.
Mwakaribishwa.
asante.
Ah, asante.
Naam. Nafikiri hii ni mara ya pili eh?
Hii ni mara ya pili.
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili eh?
Yeah.
Mumekuja kwangu na shida ni nini kwa hakika?
Yes. Shida mama alikuwa na shida ya upimbe hapa kwa mkono.
Naam. Ana uvimbe.
Ana upimbe hapa kwa mkono.
Naam.
Sasa akaenda hospitali akaandikiwa kutolewa hiyo upimbe.
Naam.
Sasa baadaye kumtoa
Hiyo uvimbe haswa ilikuwa ni nini?
ile upimbe wanasema ni growth, alafu wakati ni growth, lakini wakati wamemtoa wamesema ni cancer.
Mm. Sio kesa, wasema ni growth tu. Okay.
After kupimwa.
Yeah, apita kupima.
Naam.
After kupimwa, after kutoa ile kufanya ile biopsy, toa biopsy ndo wakasema ni cancer na iko stage 3.
Ah. Naam. Okay. Iko stage 3.
Yeah.
Okay.
Mm.
Baadaye?
Baadaye wamemwambia sasa wataka kumweka ile nini chemo.
Aha.
Alafu sisi tukajaribu kuongea kwa sababu mama hakuwa anataka hiyo chemo.
Ndio.
Tukapata rafiki yetu anaitwa Kamotho
Aha.
akatueleza kwa daktari mwingine
Akatuambia ni daktari mzuri na ana sifa nzuri, na kusema ukweli akatuambia amesaidia marafiki wake wengi.
Naam.
Ndo tukaamua tukuje kwa na sisi tuweze kupata usaidizi.
Sawa, sasa basi nakuuliza mama.
Mm.
Wakati ulipokuwa ilikuwaje, ilianza vipi mambo haya? Shida hii?
Shida hii ilianza, nilikuwa nikisikia tu uvimbe huku kwa matiti kidogo, nikishika hivi nasikia uvimbe, kwa uvimbe kidogo nikapuuza upande wa
Naam. Sehemu wa gani? Upande wa kulia kushoto?
kulia.
kulia.
Naam.
Mm. Sasa nikishika hivi nasikia uvimbe, nikaona nikaanza kusema ni vile nilikuwa nanyonyesha labda ni maziwa imeganda.
Naam.
Nikafanya ignorance kidogo, nikakaa, nikaenda hospitali pale Aga Khan
Aga Khan.
Aga Khan Hospital, Mombasa.
ya Aga Khan, Mombasa.
Mhm.
Kwenda pale Aga Khan wakaniambia niende nifanywe ile ultrasound.
Ndio.
Nikaenda nikafanya ultrasound, kuonekana kuna uvimbe.
Aha.
Kwenda kwa daktari mwingine, nikaelekezwa kwa daktari mwingine au daktari wa kipekee hao wa kando.
Hospitali okay, private.
Pale Doctors Plaza private.
Okay. Aga Khan Plaza. Aha.
So ndo nikaambiwa niende, nikamwona na huyo daktari. Huyo daktari akaniambia lazima afanye extrusion ya hiyo growth, alafu ndo iende ipimwe.
Okay, sasa katika huyo growth iliyopatikana katika sehemu yako ya kifua ya titi upande wa kulia, walipofanya scanning, ni scanning mara ya kwanza
Mm. Yeah. Mm. Mara ya kwanza walifanya scanning
wakaona kwamba ni growth.
wakaona kwamba ni growth.
Sasa kisha wakasema kwamba baada ya growth hawajui ni cancer ama ni nini, sio?
Baada ya growth ndo hiyo kipimo ikaenda Nairobi, Aga Khan Nairobi, kwenda kupimwa, nikaambiwa ningoje after one week.
Okay. Aha.
Nilipoitwa results nikaambiwa niko na cancer.
Okay, hiyo hapo hujawahi hujapasuliwa bado ama ushapasuliwa?
Nilikuwa nishapasuliwa nikatolewa hiyo uvimbe.
No, no, no.
Mm.
Sasa tutarejea nyuma hapo, ni haraka.
Mm.
Lengo langu ni hili, ulipo kwamba ushafanyiwa scanning kabla, hiyo ni kabla operation, sio?
Mm-hmm. Hiyo ni kabla ya operation.
Yeah.
Sawa. Wakaona ni nini? Uvimbe.
Wakaona ni uvimbe.
Sasa wakasema baada ya kwamba uvimbe, kuna neno inaitwa biopsy.
Ehe.
Biopsy ni sindano tu nyembamba ina tundu, wanavuta kutoa kinyama kidogo kwenda kwa kupima.
Mm.
Je, upande wako wewe wamefanya biopsy ama hawakufanya biopsy?
Hawakufanya biopsy. Mm-mm. Walitoa ile nyama yote.
Oh,
Walifanya operation wakatoa hiyo uvimbe yote.
oh, hayo ni makosa kwa hakika, lakini tuendelee.
Mm. Mm. Mm.
Wakatoa nyama yote ile uvimbe.
Wakatoa nyama yote ile uvimbe ndo ikapeleka kwenda kupimwa.
Aha. Okay.
Ndo nikaja nikaitwa results, nikaambiwa niko na cancer.
Okay.
Which iko stage 3.
Sasa walipotoa yote, matokeo yake ni vipi?
Matokeo imerudi tena, uvimbe umerudi tena ukavimba pale pale.
Merudi tena.
Okay. Na kuvimba kwenyewe ni sawa sawa ya mara ya kwanza ama imezidi?
Imezidi, hata imezidi zaidi, haikuwa hivyo kabla haijatolewa.
Okay.
Mm.
Kwa hivyo ulipokwenda hospitali kabla ya kufanya operation ilikuwa ni ndogo.
Ilikuwa ni ndogo.
Na muda gani toka ufanye operation na mpaka hivi sasa kwamba ikamea tena ikazidi, imechukua muda gani?
Imechukua kama mwezi mmoja na nusu hivi.
Tayari imeshakuwa nyingine.
Imeshakuwa hata kubwa zaidi.
Masikitiko makubwa hayo.
Mm.
Na maamuzi ikawa ni vipi?
Maamuzi after kwenda kumwona huyo daktari akaniambia mpaka nifanye chemotherapy.
Aha.
Mimi nilikuwa kuulizia, nilipoambiwa madhara ya chemotherapy nikaona hapana, nikawa na sita sita, alafu ni ghali, bei yake ni ghali sana.
Nikawa pia sina huo uwezo.
Na ni ngapi ukaambiwa?
Niliambiwa per section ni 60,000.
Basi ni rahisi.
Mm.
Katika video zangu ya kwanza Pastor Julius nafikiri analipa 90,000.
Mm. Mhm.
Kwako wewe ni 60.
Mm. Eh, waliniambia ni 60,000.
Okay, na okay.
Yani estimate that is. Mm.
Na wasema watachukua kwa mara ngapi chemotherapy?
Walikuwa wamesema nifanye 8 section.
8 session.
Yeah, alafu nirudi tena nifanye radiotherapy.
Okay, na katika hiyo 8 session ya 8 kisha watapasua, watakata titi ama vipi?
Hawakuniambia mbele ya hapo, waliniambia nifanye hizo sessions, alafu nifanye tena radiotherapy. Alafu from there.
Radiotherapy unafanyiwa ndio mimi mara nyingi sana wanaofanya radiotherapy ni baada washakatwa ziwa lao.
Mm. Mm.
Okay, waliokuja kwangu hospitali nikawashughulikia.
Mm.
Kuna wengine bahati mbaya walikuwa hawanijui, washakatwa ziwa lao kisha ndio inashughulika na radiotherapy.
Mm.
Okay, kwa hivyo kisha ikawaje?
Sasa after kuambiwa mambo za hiyo bei na nikaulizia pia madhara ya kufanya chemotherapy, pia mimi ni mwenyewe nikaona
Madhara yake unaambiwa ni nini?
madhara yake. Niliambiwa ina ile chemotherapy huwa haiangalii cells, inaua cells zote kwa mwili. Kisha ina madhara yake, waweza ukaanza kutapika,
Nywele inatoka.
damu ya hedhi iongezeke, iwe tu haiachi, mwili unakuwa dark. Yani ina madhara, ile madhara ni mengi zaidi kuliko.
Kisha ukafanya nini sasa?
Sasa ndo mzee wangu akaulizia ulizia, akapata rafiki yake anaitwa Kamotho. Yule Kamotho ndo akatudirect hapa kwa Dr.
Na Kamotho amewahi kupata ushuhuda gani kuhusu tiba zangu? Ametoa reference, amesema kwamba niliwahi kutibu mgonjwa ama vipi?
Kamotho ameniambia kuna rafiki yake ameleta hapa akiwa na sukari.
Naam.
Sukari iko juu sana lakini amesaidiwa, kila kitu iko sawa, amerudi normal kabisa.
Okay.
Mimi nikatamani kuleta mke wangu hapa na nikaona atapata usaidizi mimi.
Aha. Okay, kwa hivyo kuna mgonjwa wake nimemtibu sukari na ikawa sukari imeondoka.
Kabisa kabisa. Hata yeye saa hii Kamotho ananiambia ako na sukari, ni pesa anatafuta na atakuja kwako.
Aha. Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, mama, ulipokuja kwangu na kushughulikia,
Mm. Mm.
nilikushughulikia kwa mara ya kwanza baada ni kwamba nishakupima.
Eh, mm.
Sawa. Na hakika mwanzo kushughulika kensa yenyewe, mwanzo nilikwambia kwamba nitashughulika na immune system yako.
Mm. Yeah.
Okay, na vipi hali yako hivi sasa? But exactly how many days toka tiba ya kwanza?
Ni 5 days.
Okay.
Yeah.
Vipi sasa, unaona kuna tofauti gani?
Tofauti, yani kimwili wangu tofauti iko kubwa sana, kusema ule ukweli.
Aha. Aha.
Kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kutembea kwa muda mrefu. Nilikuwa hata kupanda stairs kwangu ni shida.
Aha.
Nilikuwa nikishuka stage mahali pa distance kidogo tu, lazima nipande pikipiki. Nilikuwa siwezi kutembea, lakini sasa natembea, napanda stairs hata sihemi.
Okay.
Yani nasikia tofauti kubwa sana. Na bado sijaanza matibabu.
Aha.
Ni ile tu kushughulikia tu immune system, but yani nimesaidika kikweli.
Okay.
Mm.
Naam, hakika kusema kwamba hujaanza matibabu, umeshaanza.
Mm.
Nimeshughulikia kiungo chako kimoja, ku react immune system yako.
Mm-hmm. Yeah.
Hiyo ndio matibabu. It took me 2 hours.
Yeah.
Okay, lakini tiba yenyewe hivyo unavyosema ni kwamba kensa yenyewe sijashika.
So, yeah, sure. Kuanzia.
Nime deal with other organs.
Yeah.
Ushafahamu, hiyo ndio sababu yake.
Mm.
Lakini leo officially ndio tunaanza tiba yenyewe ya kensa ya kifua ya titi, na Mungu akipenda naomba iwe ni akuondoshee kwa haraka.
Mm. Mm.
Kuna quite number of sessions nitakufanyia, na kila Mungu akipenda, kila ukirejea tutaangalia umefika kiwango gani, Mungu akipenda.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Na vipi kuhusu uvimbe? Unasema umeenea sana, sio? Katika
Uvimbe umeenea hapa kwa kwapa na umefura kikweli na kuuma.
Unauma.
naam,
Uvimbe wake unauma sana, hata usiku halali.
hapa tusingizi.
Mm.
Asipati usingizi, lakini akiamka mwili wake ako sawa, kutembea anatembea vizuri, anasema tu ni huyo uvimbe ndio unamsumbua, lakini mwili wake umekuwa mwepesi zaidi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Naam. Basi tuombe Mungu na tuendelee na kupa hongera mama, na usitie wasiwasi, tuko kwa uwezo wa Mungu na nitajitahidi nifanye bidii, na wewe omba Mungu, mimi niombe Mungu.
Yeah, asante. Mm.
Shida yako ishi kama wenzako wengine ambao kama watu wanazo video zangu, video ya kwanza utaona watu nilimtibu kensa ya kifua na ikaondoka yote pamoja na mkono.
Yeah. Mm. Eh, eh.
Hakika kensa yako ni ya kuspread, sio ya ku, it's not a benign, ni metastatic, ni ya kuspread.
Mm.
Na naomba Mungu iwe tuizuie na tuondoe uchafu katika hizo sehemu, wadudu tuwatoe na viungo vyako vifanye kazi vizuri, na inshallah yataisha mwisho inshallah.
Mm.
Asante.
Asante.
Okay, wacha tuanze tiba.
Asante.
Asante.
Asante. Hii sasa itakuwa ni tiba yako ya pili.
Eh, itakuwa ni ya pili.
Asante. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe
Tarehe 15.
Tarehe 15 mwezi wa ngapi?
Tarehe 10 mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 2018.
Yeah. 18.
18.
Basi wacha tuendelee na tiba, alafu tukip rekodi yako mpaka tuangalie mwisho wako utakuwa vipi mama.
Okay.
Okay bosi, tuanze tiba inshallah.
Asante, asante sana. Haya.
Asante, tuombe Mungu.
Tushukuru.
Asante.
Asante.
Mwakaribishwa tena
Asante.
Asante.
kwa siku nyingine, na mumekuja, itakuwa tiba yako ya pili, sio?
Ya pili.
Naam, ya tatu. Ile ya kwanza nilikwambia ukafanye hivi na vile, ni tiba pia nayo hiyo, lakini haswa kukushughulikia mwili wako ni mara mbili.
Yeah.
Mara ya kwanza nikakwambia rejea nyumbani kafanye hichi na kile, sio? Ukajisikia uko vizuri. Okay, sasa hivi nimeanza kukushughulikia kensa yenyewe. Wakumbuka? Nikakwambia nitaanza kukushughulikia kensa yenyewe sasa. Okay, dada, mwanzo nataka sikia kauli kwako. Vipi maendeleo? Siku ngapi sasa toka nikutibu? Kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Allah.
Siku 4.
Siku 4, leo itakuwa siku ya 4. Hebu niambie vipi maendeleo? Nataka kuangalia, je, kuna maendeleo yoyote umeona? Kuna faida umepata? Kuna mabadiliko yoyote katika kuumwa kwako, kifua chako, mgongo wako? Yaani nielezee kijumla kwa ukamilifu.
Kikweli kuna mabadiliko sana.
Naam, sauti yako sikupati.
Nasema kikweli kuna mabadiliko sana.
Ndio.
Nilikuwa naumwa sana sana. Nilikuwa nikianza kuumwa naumwa mpaka na kama nataka nasikia akili kama nataka kuniruka.
Ndio.
Lakini kwa sasa hii maumivu yamepungua. Naumwa lakini si vile nilikuwa nikiumwa.
Okay.
Ni kama asilimia, yani sasa hii naumwa quarter. Ile nilikuwa naumwa 100%. Sasa hii naumwa quarter.
Okay.
Kwa maana naweza survive bila hata kutumia dawa, bila chochote.
Kota. Okay.
Sasa mimi nimeona ubadiliko, yani nimebadilika sana yani.
Okay.
Yeah, nimeimprove kabisa.
Okay. Nielezee kuhusu zile sehemu hasa ulizokuwa ukiuma kwenye zile sehemu vipi? Yani unasema ni bado ni kota, bado kota. Yani 75% uko better.
Yeah.
Ndio, that's what you mean, 25% ndio hiyo kota sasa. Hebu tueleze practical hasa ulikuwa ukiuma wapi na wapi na sasa vipi matokeo yake?
Kuumwa nilikuwa naumwa sana hapa kwa armpit, kwa kwapa.
Ambapo ndio.
Ndio palikuwa pananiuma sana.
Naam.
Na uvimbe pia ulikuwa umefura.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi pia uvimbe wenyewe umepungua.
Wa cancer umepungua.
Hiyo wa cancer umepungua.
Oh, that's good news.
Si vile ulikuwa.
Ndio. Hapo hebu kidogo pole dada, nakatiza kidogo.
Asante.
Umeshuhudia maneno kweli kwa mke wako?
Mimi huyu ni mke wangu na nimeshuhudia hiyo maneno anaongea ni ya ukweli.
Naam. Naam.
Enyewe alikuwa anaumwa sana, isipokuwa mtu akiumwa hawezi elewa, mwenye anakaa naye ndiye anajua zaidi.
Ndio.
Alikuwa akilala usiku anatapika sana, kwa sababu huyo kule kuumwa kwake alikuwa anaumwa huo mkono wote.
Ndio.
Huyo mkono anaumwa mpaka ukimshika anakuwa yani ni moto, kila mwili wake wote ni moto. Lakini kwa saa hii baada ya hizo siku 4 umemtibu, tumeona mabadiliko makubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi naweza wazii wenzangu wanako na shida kama yeye,
Naam.
ninawazii watembelee daktari, watasaidika sana sana sana. Mimi nimeona kazi yake ni nzuri.
Naam. Asante sana.
Mimi naona tunaenda hospitali kule tunapima mambo ya kansa, makandara, wapi wapi, lakini zile ndawa tunapata pale bwana za kutumaliza bwana.
Naam.
Tembeleeni daktari mtasaidika.
Naam.
Mimi hiyo ndio maoni yangu kwa wenzangu, kwa sababu naona amesaidia mke wangu.
Biidhnillah, asante sana. Naam mama, endelea. Naam, vipi kulala kwako?
Kulala sasa nalala usingizi kabisa mpaka asubuhi.
Oho.
Nilikuwa siwezi kulala kabisa. Hata ukiniangalia sasa hivi na wakati ule kidogo nimeanza kuchangamka.
Ilikuwa usingizi wa kunawiri.
Nimenawiri yani. Si vile nilikuwa.
Naam.
Nilikuwa mwili hata ushaanza kutandaa kwa sababu ya maumivu.
Ndio. Uko vizuri sasa.
Niko vizuri sasa hivi, nashukuru.
Mimi pia nashukuru Mungu. Tunaendelea pale tulipoacha na Mungu atuletee baraka na wewe Mungu akutilie baraka. Uendelee kupoa, nataka upoe kwa haraka.
Asante.
Okay, tiba yako inaendelea inshallah, na bado tuna keep profile yako na tuombe Mungu utibike kwa muda mfupi inshallah, mambo yaende mazuri.
Yeah.
Watu wameshuhudia hivi sasa, wanaona yani vile ilivyo kuanzia mwanzo mpaka sasa. Na basi tuendelee na tiba dada, na tuangalie pale itakapofika inshallah, na tuipate kuendelea kuyayusha.
Asante.
Unasema ile uvimbe imepungua, sio?
Imepungua, si vile ilikuwa.
Sio vile. Na ile sehemu ambapo imepala imepiga mshono pale, sio?
Ya pale nilikuwa nimefanya operation.
Naam. Na vipi kuhusu kapa? Ulisema mwanzo mkono wako ulikuwa ukiuregesha, ilikuwa vipi wakati ule unaniambia yani kisha?
Mkono wangu nilikuwa siwezi kufanya hivi, kufinyilia hivi. Nilikuwa nakaa hivi.
Aha.
Lakini kwa sasa nafinyilia hivi, naweza kuokota kitu chini, naweza geuka huku nikachukua kitu.
Okay.
Nilikuwa siwezi, mkono ulikuwa hauna nguvu yani.
Una nguvu kabisa.
Okay. Asante sana. Kwa hivyo umefurahi?
Nimefurahi sana, nashukuru.
Umepata hope sasa.
Nimepata hope na Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Na unajua uko. Amin, amin, amin inshallah. Asante. Tuanze tiba dada.
Asante.
Asante.
Tuendelee, asante.
Okay.
Maliza tiba. Itakuwa tiba yako ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Ya pili.
Ya kwanza ilikuwa ninakwambia tukafanye hivi na hivi, lakini kutibu haswa kensa ni tiba ya pili, au sio?
Ya pili, kabisa.
Pili.
Hebu niambie vipi matokeo yako? Wajihisi vipi? Waanza kumaliza tiba hivi sasa. Naam, vipi maendeleo yako? Niambie wajisikia vipi?
Mimi najisikia kikweli mwingine, yani kama nimezaliwa nini mpya, yani nasikia mwepesi, mwili mwepesi, maumivu vile nilikuwa nasikia mwili umechoka, nasikia tu niko relaxed kama yani sijui nimetoka wapi.
Okay. Asante sana. Na vipi hizi sehemu haswa, mimi ndio lengo langu ya kifua kuuma, ile sehemu ya kensa, unahisi vipi sasa hivi kwenye ziwa lako, kwa ubavu, bega lako, unahisi vipi?
Sasa hii siumwi tena kikweli.
Aha.
Kabisa siumwi, nikifanya hivi nasikia, yani nasikia tu flexible.
Okay, naam.
Maumivu sina kabisa.
Okay. Ile chanjo ni kawaida utasikia kuwasha, alafu kesho itaondoka asubuhi. Lengo ni lile tiba yenyewe. Ushanielewa. Basi nakupongera. Nafikiri unamsikia mke wako. Eh?
Namsikia vile anaeleza.
Naam.
Tuna furaha sana pia. Sisi ile kitu nimeongea tu ni kushauri wale watu wako na magonjwa mbalimbali kama kenza nini wakutembelee, na mimi nitajaribu kama nimekuja hapa nitasaidia watu kuwaelezea.
Naam. Sawa sawa.
Nikisikia mtu ako na shida nitamuelezea, najua watafaidika kwa miili yao bwana, na kupunguza ile pesa tunaitishwa na madaktari.
Sawa sawa. Kweli.
Sisi tulikuwa tutumia kama milioni 1, hatukuwa nazo, lakini tungetafuta marafiki tuanze kuchanga michango, lakini saa hii ingekuwa ni hizo hospitali za Aga Khan tungetumia pesa nyingi ya.
Ndio. Naam. Kweli.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu akuonekanie, uendelee hivyo.
Naam. Asante. Amin inshallah.
Asante.
Naam. Ilikuwa hospitali gharama yote ilikuwa ni ngapi? Na kusikia unataja kuhusu pesa.
Gharama yenyewe amefanyiwa operation tumetumia 150,000.
150,000.
Ya.
Ni hivyo dada?
Kufanya operation peke yake.
Kisha akatuma Nairobi, mambo anaenda kwenda kuona
Kaenda nikapimwa vipimo vingine karibu kule karibia za 20,000 na kitu, 28,000 hivi.
20,000 na
Nairobi.
ya.
Mbali nyinyi kwenda, mumeenda wenyewe sio?
Vipimo.
Na nyinyi pia kugharimika.
Tugharimika.
Kugharamika hiyo fare kwenda huko, mahali pa kulala.
Oho. Jumla kama expenditures mpaka nyinyi kuniona mimi hapa mumetumia kama pesa ngapi?
Kwa sasa hii tumetumia kama
Kama tuwe pamoja na wewe
Na kabla hamjaniona mimi
we peke yako.
200,000.
Kabla hatuja kuona wewe, tumetumia kama 200,000 hivi na kitu.
200,000 na kitu. Na tayari pia vile vile umeumia.
Vile vile nimeumia, sijapata usaidizi wowote.
Pole sana.
Asante.
Asante.
Asante. Na hapa je, waonaje sasa?
Hapa mimi nafurahi. Hapa nina ushuhuda.
Naam.
Kikweli nina ushuhuda kabisa, kwa maana nimeona change kabisa.
Naam.
Kwa hizo siku tiba mbili tu na nishaanza kugain.
Naam.
Hata mwenyewe nimekwambia hapo mwanzo nimeanza kunawiri pia. Wewe mwenyewe pia ukiniangalia unaniona niko
Naam, naam. Na utofauti kabisa. Sawa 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 sawa. Hata kwa video inaonekana tofauti mwanzo na sasa. Naam, naam. Basi tunashukuru, tunaomba Mungu na Mungu akuzidishie na Mungu akutilie baraka, uendelee kuishi kwa salama. Mungu akuondoshe kila maradhi. Okay, basi nakutajia tena wiki ijayo tuonane, tuendelee na tiba yako. Asante sana. Okay, na nafurahi kuona na inshallah natarajia tena wiki ijayo tuonane kwa salama.
Asante.
Haya, asante.
Tunashukuru.
Endelea
Okay.
Asante.
kula chakula yako alafu uende nyumbani inshallah.
Okay.
Asante.
Okay. Hamjambo.
Hatujambo.
Naam. Tuendelea kufanya backup record yenu ya maendeleo kwa tiba yenu. Okay. Niambie, uliniletea message mara moja peke yake ukanielezea kuhusu habari ya mama. Hebu niambie tu ilikuwa vipi, kwaje?
Mama tulikuwa hapa siku ya Tuesday.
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 Naam.
Baada ya kutoka hapa Tuesday, akakaa baada ya siku 2 hivi, akakuja akitoka kazini akawa anaumwa sana saa 5 hivi usiku.
Aha. Okay. Usiku.
Usiku nikatumia daktari message.
Mhm.
Baada ya kuumwa sana ameshikashika tu hapa kidogo wakati ametoka kazini.
Mm. Mm.
Hatukujua ni nini imetokezea. Baada ya dakika 10 hivi akawa anaumwa mpaka huu mkono na karibu anasikia kama anataka kuboza.
Mm. Mm.
Lakini baada ya dakika zingine 15 hiyo shida ikaisha kabisa na akalala.
Mhm. Mhm.
Tangu hiyo siku hajaumwa tena.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wacha msikize mama kidogo. Naam mama. Tuelezee ilikuwaje?
Nilikuwa toka nitoke hapa hiyo Tuesday sijaumwa.
Aha.
Isipokuwa juzi ndo.
Sauti kidogo.
Nilikuwa nasema kabla sija after tutoke hapa Tuesday sijaumwa tena.
Naam. Treatment yako.
After treatment ambapo ilikuwa ni treatment ya pili hiyo Tuesday.
Naam. Naam.
So sikuumwa vile ulikuwa nilikuwa naumwa.
Aha. Aha.
Tukakaa hiyo Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday usiku ndo mkono ukaanza kuniuma.
Aha.
Ukaniuma for like 10 minutes continuously hivi, ikaniuma haraka haraka, alafu after hiyo ikaisha na ikaacha kuuma kabisa.
Okay. Kwa hivyo toka siku hiyo ni hiyo mara moja peke yake.
Hiyo mara moja pekee.
Ni hiyo mara moja peke yake.
Na hebu niambie maendeleo haswa yenyewe sasa, tutataka kujua wahisi vipi ile uvimbe yenyewe, status yake, au na wewe mwili wako, flexibility yako, yani uko vipi?
Mi mwili wangu ni flexible kabisa. Kusema ukweli, hata bila kutibiwa hiyo kansa, nimetibiwa hata vitu vingi sana, nilikuwa sijui kama niko mgonjwa.
Aha.
Mwili wangu nausikia tofauti kabisa. Pia ile uvimbe imeanza kupungua, si vile ilikuwa imefura. Maumivu pia imeisha, inauma tu kwa dakika kidogo inaacha hivyo.
Okay.
So imeanza kuisha na nina hope kama imeanza kuisha itaisha kabisa.
Ndio. Kawaida ya kensa ikiwa mfano una uvimbe inaitwa tumor ama carcinoma, wengine wanaita hivyo, lakini ni tumor, alafu inakuwa benign, kisha mara nyingine inaitwa metastatic au malignant, yani inatambaa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ya kutambaa hiyo, sababu walipofanya operation badala ya kufanya biopsy tu kipande kidogo, walikwenda toa yote. Hiyo ni kama wame aggravate, wamefanya kwamba kama kuitia hasira, ndio ikaja ikamea zaidi sasa. Hakika kensa ima ukitibiwa kama uzunguni inabaki pale pale ilipo, haizidi haipungui, basi huwa inaanza kufa. Lakini kwangu mimi naiondoa, unaona kwamba inayayuka, ina maana inaendelea kufa. Lakini kensa ikizidi, kile kiketi kikizidi, basi huwa ni kensa ina spread. Okay, kwangu mimi utaona inaendelea kufifia, ina maana they are dying.
Okay.
Okay, hiyo ndio unaona tofauti kwamba unaona inapungua. Kama ulivyosema mkono pia ulikuwa hauwezi kuinuka, video ya nyuma sawa inainuka.
Sasa hiyo unainuka.
Na hebu niambie mabadiliko mengine kama vipi wahisi?
Kuhisi
Umesema kwamba sio peke yake treatment kwamba kwa cancer, lakini umeona mabadiliko mengine mengi.
nimeboda mabadiliko, nilikuwa ni nahema haraka haraka.
Naam.
Nikihema na hema ile, kama nikitembea kidogo na hema ile ile haraka haraka. Sasa sihemi hivyo tena.
Kuchimua, kuchimua.
Nilikuwa nachimua sana. Nikiamka nikikanyaga maji baridi na mahali baridi kama hivi kwa carpet ama kwa tiles kama hivi, nachimua.
Ndio. Sana.
Nikioga maji baridi asubuhi nachimua, naanza kuchimua tu.
Ndio.
Lakini hiyo kikweli imeisha kabisa.
Miguu inafura.
Miguu ilikuwa ikifura nikienda kazini nikishinda ama nikikaa kama hivi miguu dakika kidogo inaanza kufura. Sasa hii haifuri tena.
Miguu haifuri tena. Okay. Ni sawa. Wasemaje haya maneno bosi?
Hiyo maneno mama anaongea ni ya ukweli, na mimi vile ndio mimi bwanake na naishi na yeye, hiyo vitu anaongea ni za ukweli, kwa sababu hata saa hii nimeona wakati tumekuja kwa daktari, hata kwa nyumba saa hii naona mama ako na raha, akiamka ako sawa, ako na furaha, mwili wake uko sawa.
Naam. Naam. Naam.
Hata saa zingine ni mimi namnyima kazi asifanye kazi, lakini anajihisi kufanya kazi nyumbani.
Ndio, mashallah.
Kwa hivyo mimi nashukuru na naona daktari tunaendelea vizuri sana.
Sawa sawa.
Na si wenzangu pia wakipatwa na shida kama si hizo, nafikiri kuna mazindi zinaonyeshwa kila mahali kwa runinga, waangalie na wasikize, wajue ni nini inaendelea, na wakikaribia daktari watasaidika na watapata afya kwa miili yao.
Naam. Kweli, kweli. Ni kweli nina CD natoa ambazo watu waone wapate faida, namna watu wanavyotibiwa ili nao wapate nguvu wapate kuja, tupate kuwastiri tuwatibu waishi kwa furaha.
Right. Yeah. Asante.
Sawa, kwa hivyo hii ni treatment ya ngapi sasa?
Yeah. Ya tatu.
Ya tatu.
Hii treatment ya tatu. Wacha tuendelee inshallah, nitajaribu kufanya kwa dhati ili mama apone kwa muda mfupi inshallah, Mungu akipenda.
Yeah. Asante.
Okay, kwa hivyo mkaribishwa na sasa hivi saa 2:30 na dakika 5 asubuhi.
Asante sana.
Tarehe ngapi leo?
Tarehe 23.
Tarehe 23 mwezi wa 24,
24.
26.
mwezi wa
Na wa sita.
6, okay, 2018.
Yeah.
Kwa hivyo makaribisho na wacha tuendelee na tiba, Mungu akipenda, na kuombea upone kwa haraka mama. Haya, asanteni.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Itakuwa ni siku ya ngapi leo?
Hii ni siku ya tatu.
Ni mara ya tatu katika tiba, sio?
Mara ya tatu. Yeah.
Sawa. Hebu napenda tu kuuliza mama, siku ngapi sasa toka uondoke?
Ni 4 days, siku 4.
Leo ni siku ya 4, sio? Okay. Hebu uweze kuniambia kwa mara nyingine Leo mkuja kwa tiba ya tatu, sio?
Eh.
Sawa, hizi mbili haswa, hii mara ya mwisho 3 days iliyopita, leo fourth day. Nataka uniambie haswa, je, matatizo gani umepata ama maendeleo gani umepata?
Maendeleo nimeyapata kwa sahii, si vile nilikuwa naumwa, yaani kumepungua.
Naam. Naam.
Sahii hata sisemi ni kuumwa, ni kama ina kuvibrate tu hivi, yani si ile kuumwa naumwa sahii. Naweza sema hivyo hapa kwa armpit, hapa kwa kwapa.
Sehemu gani? Kwa kapwa.
Kwa yeye.
Aha.
Sasa ndo panakaa pana hapo pana uvimbe, ndo panakaa panafanya kama pana vibrate.
Kama vibrate.
Eh, ile maumivu imeisha.
Lakini ile maumivu. Okay.
Mm.
Na vipi kulala kwako?
Kulala kwangu nalala vizuri kabisa.
Okay.
Eh, siumwi usiku.
Kwa hivyo hulalamiki usiku, mchana.
Ah, mchana.
Okay. Total general kwa mwili wako
Kwa mwili wangu nasikia vizuri kabisa. Yaani najihisi normal.
unajihisi normal?
Mpaka memory pia imechange, naweza fikiria vitu vingi sana.
Okay.
Eh, si kama kitambo.
Umepata improvement ya memory?
Eh, kabisa.
Naam.
Mm.
Tiba hii hakika inafanya kazi hiyo kwa sababu ya hormones.
Mm.
Naam, ni kweli maneno yako.
Okay. Mm.
Kazini unajisikia uko vipi?
Nasikia niko vizuri kama siko active sana, niko peke yangu na nachapa kazi hata bila kuchoka.
Active yani ama?
Na memory pia nafikiria vitu, yani si ile kusahau, mara umesahau hii, mara umesahau hii.
Mashallah. Ndio.
Eh, na nilikuwa kitambo nasahau sahau. Eh, lakini sasa hii memory yangu iko sawa kabisa.
Sasa okay, imeondoa mambo ya kusahau sahau.
Eh,
Okay, that's good. At least watu wanajua tiba hii namna inavyofanya kazi.
mm. Ya, tiba hii kikweli si ati yatibu tu ugonjwa kama huu wangu peke yake.
Naam.
Nimeona inatibu vitu vingi sana ndani ya mwili.
Ndio.
Magonjwa mengine hata nilikuwa sijui kama niko nayo. Yaani nasikia tu tofauti kwa mwili yangu. Mm. Mbali na kutibiwa ni yatibu mwili wote, yani kila kitu.
Ni kweli.
Mm.
Kweli kabisa.
Mm.
Bosi, hebu tuambie vipi maendeleo ya wife?
Huwa wife anaendelea vizuri kwa sababu mimi ndio niko naye kwa nyumba.
Naam. Naam.
Unajua mwenye ako na mgonjwa ndio anajua vile anaendelea.
Kweli.
Mimi nashukuru Mungu, wife anaendelea vizuri sana, hata hakuwa analala, lakini hiyo matibabu ya mara tatu, hii ni
Naam.
mara mbili, anaendelea vizuri sana sana sana, hata analala, hata mimi nafurahi kwa sababu anisumbui kabisa.
Naam. Mashallah.
Usiku alikuwa anaamuka ananisumbua, analia usiku, lakini kwa saa hii hata usiku wa leo ameamuka akaniuliza, haki kusema ule kweli ni kama nimetibiwa.
Naam.
Yaani ikiwa ni mimi naweza lala hivyo, hata sikii chochote na hakuna dawa na meza, nasikia raha, nashukuru Mungu.
Mashallah. Naam. Naam.
Kwa hivyo anaendelea vizuri sana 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 sana.
Maneno mazuri, naam. Naam, mashallah.
Yeah, nashukuru.
Mashallah. Mama, nimefurahi kwa hakika, lakini leo umekuja kutoka kazini na umekuja kutibiwa.
Mm. Mm.
Hakika nimezuia tiba yako leo kwa sababu hakika takuwa umechoka, japo unajihisi una nguvu, lakini tiba hii siwezi kukushughulikia kama watoka kazini.
Yeah. Mm. Okay.
Okay, kwa hivyo nimepostpone mpaka weekend.
Sawa sawa.
Alafu ndio nitakushughulikia. Leo nimestop, haiwezekani nikutibu.
Mm, sawa.
Sasa kuna utaratibu wake, nikikutibu ilhali watoka kazini umefanya kazi 8 hours, waweza ukaumia sana na ukaanguka ukasikia vibaya.
Eh.
Okay, na tusi misuse tiba hii.
Mm.
Mimi nasema nikitibu. Okay, kwa hivyo tusubiri, kuwa na subira, nitakuregesha nyumbani. Leo hakuna tiba yako mpaka Sunday. Sio umetaka Sunday mheshimiwa?
Nataka Sunday, Sunday.
Sunday. Leo ni juma ngapi? Leo ni Thursday.
Hilo ni Thursday. Eh.
Basi tunaipush kidogo mpaka Sunday. Pia utanipatia at least backup information, maendeleo vile unavyojihisi. Sawa, nakupa hongera mama, naendelea kula nilichokwambia ule, endelea kuishi ninavyokuambia kuishi mpaka mazingira vile inavyokuwa.
Mm, asante. Mm. Mm.
Kwa hivyo nimefurahi na makaribisho, na tutaendelea na tiba tukionana siku ya Jumapili Mungu akipenda.
Asante. Asante.
Ah, asante.
Haya.
Asanteni sana.
Haya.
Ah, asante. Mwenyezi Mungu
Okay.
Asante, asante.
akubariki sana.
Amin, amin inshallah.
Ah.
Asante. Napenda hizo dua mimi.
Sawa.
Natumai hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 3:20 asubuhi.
Mm.
Okay, mwakaribishwa tena.
Asante.
Asante sana.
Na nimekuregesha juzi kwa sababu ya kazi, ulikuwa uko kazini.
Mm.
Nikakwambia uje leo Sunday. Na nashukuru umefika kwa wakati. Asante sana.
Asante.
Dada, nikasema tena ukija hivi nakuacha siku mbili, nitaka kidogo niambie vipi maendeleo yako. Nataka kujua update yako ya kansa yako ya kifua.
Mimi kikweli naendelea vizuri.
Naam.
Ni ile tu hapo kuna uvimbe, kuna kivibrate ambaye kuna piga piga hivi. Eh,
Kwa hivyo ni vibration peke yake.
vibration tu ili panakaa pakipiga pakipiga pakipiga.
Lakini masala kuumwa na nini?
Kuumwa siumwi.
Lakini nikifanya sasa nikifanya hivi nasikia maumivu, lakini siumwi.
Naam, ni kwa sababu juzi nimekuregesha sijakushughulikia. Kwa yataka kwa wakati wake. Naam. Na juzi ulipokuweko ilikuwa iko hiyo kwa mkono?
Ah, ilikuwa haiko.
Ndio hiyo sababu.
Sasa kwa hizo siku mbili ndio pamekuwa na
Naam, naam. Maana ilikuwa actually nikupate 2 days ago.
hiyo
Naam, ni sawa. Kwa hivyo uko up to date, uko vizuri.
Niko vizuri, nashukuru.
Isipokuwa hiyo minor vibration na uchungu kidogo.
Isipokuwa vibration na hiyo mkono uchungu tu.
Yaani ukiinua ama
Si kidogo. Yaani nikifinya hivi nasikia uchungu kidogo. Si ni hapo pana vibrate, nikifanya ndo panafanya uchungu.
Naam, naam. Bas, hakuna jingine.
Lakini kuumwa si kulala nalala vizuri.
Na kulala kwako nini? Naam.
Yaani niko sawa kabisa.
Sana. Bosi wasemaje naye kuhusu wife?
Maneno mama anaongea ni ya ukweli.
Naam.
Hizo siku mbili ndio alikuwa ananiambia anasikia huyo mkono na vibrate kidogo.
Naam.
Lakini mimi naona anaendelea vizuri, mimi nafurahi tena sana.
Naam. Naam.
Kwa sababu nasikia raha tukiwa kwa nyumba, hata ukiangalia mwili wake ni tofauti. Hata saa hii tumekuja tukiwa tumekaa pale, nikamwangalia miguu, nikamwambia hebu angalia daktari amekutibu bwana, ulikuwa unafura miguu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa mwili wako umeregea kama mtoto mdogo vile ulikuwa.
Mashallah.
Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu, naona akuzindishia, naona unaendelea vizuri matibabu yako, nakuombea Mungu sana.
Mashallah. Naam. Mashallah. Amin inshallah.
Yeah.
Kuna fujo fujo, ni mafundi wanajenga jirani hapo. Ndio hiyo kugota gogota.
Yeah.
Okay, nakupa hongera na tuendelee na tiba. Itakuwa ni tiba ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu, practical tiba ya tatu.
Yeah.
Ile ya kwanza ilikusafisha kiungo pia. Ile hakika pia ni tiba. Usifikire ni tiba, ilikuwa na deal na hormones kwa activate na yani inaitwa orthomolecular medication. Okay, ortho ni correction, molecular ni hormones, molecules.
Okay.
Kwa hivyo najaribu ku correct your hormones. Okay, kwa hivyo actually ni tiba si ya tatu leo. Leo unasema itakuwa ni ya tatu? Ah, itakuwa ni ya nne.
Ni nne.
Ya nne.
Itakuwa ni ya nne. Ile ya kwanza pia si nimekulaza hapa. Tiba itakuwa ni ya nne kwa hakika. Japokuwa ile yenyewe ni ya tatu.
Ni ya tatu.
Lakini actually nimechukua, maana yake wajua you don't go for the effect, you go for the cause. Kwa hivyo start dealing with the cause mwanzo. Ambapo pia tutarejelea mbeleni ile the cause.
Okay.
Okay, hata sasa tuna deal with the cause lakini tunakwenda deeper kisha tunarejelea kule mwanzo. Okay, nakupa hongera, tuendelee na tukutibu kwa haraka, ili sio kwa haraka, kwa makini.
Asante.
Sawa, alafu murege nyumbani kwa furaha.
Yeah. Okay.
Okay, haya, asalamu alaikum.
Sawa. Asante.
Asante.
Tushamaliza tiba. Tunataka kusikia vipi maendeleo. Ulikuwa ukisema kuhusu mkono. Ilikuwa ulisema mkono vipi ulipokuja?
Nilikuwa nasema mkono ulikuwa na maumivu na ulikuwa na vibrate.
Naam. Na sasa okay, nimemaliza kukutibu kidogo, nimechukua time zaidi, almost 3 hours.
3 hours, yeah.
Almost 3 hours. Nimemaliza. Sasa tuambie habari ya mkono wako ni vipi?
Mkono kabisa hauna maumivu tena kabisa.
Na ulikuwa unasema kufanya vipi ukiumia?
Ilikuwa na vibrate kama nilikuwa nikifanya hivi nasikia uchungu, nikifanya hivi nasikia uchungu, nikifanya hivi.
Na unasema ulikuwa huwezi kufanya vipi? Na sasa?
Sasa hii nafanya tena vizuri sana, naleta hivi, naleta hivi. Sasa hii naweza kuchukua hata kitu kwa mgongo wangu, nilikuwa siwezi kufanya hivi.
Okay. Ndio naona wafanye hivyo. Naam, naam. Okay, nakupa mabruk kwa hilo, yani nakupa hongera kwa lugha nyingine. Naam, na umeona athari ya tiba hii inavyofanya, nguvu yake kwa uwezo wa Mungu. Mumeona, mwashuhudia.
Na tumeshuhudia.
Sawa.
Na hebu niambia baada ya kensa vipi, uone ule uvimbe imepungua ama?
Uvimbe umepungua kwanza kwa sana sana yani.
Okay.
Imepungua kama sasa hivi vile ilikuwa 100%, sasa hivi imepungua kabisa.
Okay, okay.
Vile ulikuwa umefura umepungua kikweli kabisa.
Naam, naam. Basi nakupa hongera na najua mumechoka na mnataka kwenda zenu majumbani. Basi nawatakia kila la kheri na tuonane kwa siku za usoni karibuni.
Asante.
Tuendeleze tiba yako ya kensa.
Okay.
Asante.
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 Haya.
Karibu.
Karibuni tena.
Asante.
Asante.
Okay, mama na baba mmekuja.
Tumekuja.
Okay, CD nimeshatengeza ya nimetoa DVD ya pili au CD ya pili kwa upande wa maradhi.
Yeah. Yeah.
Leo hii itakuwa ni CD ya tatu. Maendeleo ya kensa yako. Nimetoa promise kwamba tuta keep profile yako kwa upande wa kensa yako tunavyoendelea nayo. Okay, kuna mwanamke Gcost General Hospital nimempitia, ametoka Europe, amefanya operation ya breast cancer, haikuwezekana, amerejea Mombasa Hospital na nasikia amepata jeraha kubwa kwa upande wa breast cancer, na nasikitika sana, wengine huwa hawajui kama mtu kama mimi niko. Okay, na sijui kama mwisho atakatwa titi hatakatwi, na chemotherapy inaendelea.
Yeah.
Okay, ambapo inamaliza watu, nasikitika sana. Lakini ushahidi wewe huko hapa inaonyesha ukaribia uende kwa katwe, lakini umekuja na inapungua. Lakini sijui leo utaniambia nini. Kijumla ni muda gani sasa au miezi mingapi toka uje?
Kama Kwa sasa ni kama mwezi mmoja, sio? Mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Yeah.
Naam. Ule uvimbe toka ukiwa mkubwa mpaka sasa, kwa hakika kijumla, vipi hali yako? Maanake hatujaonana wiki nafikiri.
Wiki sasa hivi.
Wiki.
Wiki nzima.
Naam. Leo umefanya kazi nusu, watoka kazini.
Nimetoka kazini.
Watoka kazini umekuja nusu kazi, na this afternoon ndio nakutreat saa 7 na dakika 10 na dakika 5 hivi sasa.
Yeah.
Vipi mama, niambie, mbali baba watoto, wewe mama, vipi hali yako? Hebu niambie maendeleo yako ni vipi?
Mi kikweli naendelea vizuri kabisa. Kwa maana siumwi tena. Ni ule uvimbe tu na ni vile tu najua huko, lakini mi niko vizuri kabisa, nashukuru.
Okay. Okay, ina maana ni kama mtu wa kawaida tu.
Ni kama mtu wa kawaida tu. Siumwi na popote. Wajua mwili ukiwa na maumivu ndio pia utakuwa na shida, lakini siumwi na popote.
Na tuzungumzie kuhusu uvimbe sasa.
Niko mzima.
Vipi wahisi? Kuna tofauti before na sasa? Je, umepungua ama uko pale pale ama ni vipi?
Uvimbe umepungua kwa sana yani. Kwa maana sasa hata ukiangalia, nikijiangalia mimi mwenyewe naona imebaki kidogo sana.
Okay.
Ulikuwa mkubwa zaidi. Kwa maana nilikuwa nikiweka mkono hivi wajaa. Sasa hii hata ufiki. Yaani hata mpaka nitafute nijue uko wapi.
Okay. Ndani ya mwezi mmoja unusu peke yake.
Umepungua.
Na ambapo mwezi mmoja unusu nimekutreat mara ngapi?
Ndani ya mwezi mmoja unusu. Mara 5.
Mara 5 tu. Na imepungua kabisa.
Imepungua.
Let's say ni kota ama chini ya kota.
Ile imebaki. Ile imebaki ni kama quarter hivi.
Aha. Naam.
Kulingana na vile ulikuwa, kwa maana ulikuwa mkubwa.
Naam.
Ilikuwa huu mkono siwezi kufinya hivi, kwa maana hiyo uvimbe unafanya niinue hivi.
Sana sana. Na hii mambo ya kupeleka mkono nyuma nini yote sasa normal kabisa.
Ai, sawa kabisa. Mimi sasa niko normal kabisa.
Okay. Nakupa hongera kwa hilo. Vipi na wewe ustadh, baba watoto?
Asante.
Naam, maana wewe ndio una monitor mama.
Kwa upande wa mama hiyo maneno ameongea ni ya ukweli.
Naam.
Hata saa zingine mimi nafurahia kwa sababu tukiwa kwa nyumba hata saa zingine anajisahau. Ni mimi namkataza kazi.
Naam.
Mbona mama Elisi, mbona unataka kuchukua hiyo maji ubebe? Kwa sababu anajisikia mwili wake uko sawa.
Aha.
Kwa hivyo mimi nashukuru na pia naona anaendelea vizuri.
Ndio, ndio.
Nasikia raha hata kwa nyumba.
Mashallah.
Yeah.
Sawa sawa, hata mimi pia nafurahi, maneno mazuri.
Asante.
Basi leo tutaendelea na tiba. Tutaendelea pale tulipoacha, tunaendelea na kensa yenyewe, tunaendelea kuila na Mungu awabariki. Tuipiganie mpaka mama ishe kabisa upate kusahau mambo haya.
Asante.
Okay, sasa wacha tuanze tiba basi.
Asante. Okay, asante.
Asante.
Tumeshukuru.
Asante sana.